إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, al-iltizamu amrun muhim. Mtu kuwa na iltizam kwa maana imtithal, kuyafanya na kuwajibika na kulazimika mtu kuyafanya yale anayoyalingania kwenye da'wa yake na kwenye nasaha zake. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Yambaghi, jambo hili linatakiwa an yattasifa bihi alulama, wasifike nalo wanazuoni, waduatu ila Allahi, vile vile maduati wanaolingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa talabatu ilm, vile vile wanafunzi, au yoyote yule anayeitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufaulu siku ya Kiyama, aepushwe na moto aingizwe peponi. Kitu kinachoitwa al-iltizam lazima awe nacho, lazima awe nacho. Bila ya iltizam hakuna natija yoyote ile ambayo itakayopatikana, kwa sababu kupitia iltizam unatoa nasaha, unaelekeza watu, unalingania watu. Lazima uonekane na wewe pia yale unayoyalingania na unayohimiza watu wayafanya, ndio itakuwa ni katika asbab za kufaulu ile da'wa unayoifanya. Na ni uovu wa kupindukia, ndugu zangu katika iman, mtu awe analingania ambayo ni mema, kisha ikawa haonekani yeye katika yale mema anayoyalingania. Na itoshe kuonyesha uovu wa mtu kulingania pasi na kutenda dhambi iliyokuja kwenye Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema aya ya pili, Suratu Saf, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'aluna, mbona mwasema mambo msiyoyafanya. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema sababu ya kuteremka hii aya, kana unasum minal mu'minin, kulikuwa na watu katika waumini, yaquluna, hao watu walikuwa wakisema, twatamani lau tungekuwa twajua amali anayoipenda Mwenyezi Mungu zaidi, fana'mala bihi, ili tupate kuifanya hiyo amali. Waliposema hivyo, fa akhbara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akamuelezea mtume wake Muhammad amali anayoipenda yeye Allah zaidi. Walipoambiwa kariha dhalika unasum minal mu'minin, wakachukia baadhi ya watu katika wale waumini, na likawa zito kwa ile amali waliopewa. Amali waliopewa, Mungu alisema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Akaeleza kwamba amali inayopendeza zaidi kwangu ni aljihad fi sabilillah. Walipopewa maelekezo ya amali anayoipenda Mungu, wakaregea nyuma na wakachukia baadhi yao, na haya yalitokea kwenye vita vya Uhud. Kukateremka hii aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'aluna, mbona mwasema mambo msiyoyafanya? Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi asema hadhihi al-aya, aya hii Mungu kusema kwa nini mwasema mambo msiyoyafanya, tujibu ala kulli man alzama nafsahu amalan fihi ta'a, inamlazimu yoyote yule anaye jilazimisha na kuwa na imtithal ya jambo lolote ambalo lina utiifu, an yafia biha, atakiwa yeye pia atekeleze. Yani yoyote atakayesimama kuzungumza jambo la kheri na akawa anahimiza watu, anatakiwa yeye pia awe lile jambo yualifanya. Ndio maneno aliyoyazungumza al-Imam Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake. Kwa nini? Kwa sababu hasira za Mungu zimekuwa juu. Aya ya 3, lima taquluna ma la taf'aluna, mbona mwasema mambo msioyafanya. Kabura maktan inda Allahi, zimekuwa kubwa sana hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Antaqulu ma la taf'alun, kusema mambo msioyafanya. Hii ni hatari ya kwanza katika sunna, kuonesha hatari ya hii tabia, mtu kuzungumza mengi na kuhimiza watu mengi na kukanya watu. Kwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, marartu lailata usriya bi ala qaumin, nilipita kwenye usiku ambao niliopelekwa Isra na Miraji, nilipitishwa kwa watu, tuqradhu shafahuhum bimaqaridhin min narin, inakatwa midomo yao kwa makasi ya moto. Faqultu, nikasema kumuuliza Jibril, man haulai, hawa nkina nani? Hawa wanaokatwa midomo yao na makasi ya moto nkina nani? Qala Jibril akasema, khutaba'un min ummatika, hawa ni makhatibu katika umma wako, hawa ni talabatu ilmi, hawa ni maduati, hawa wanazuoni wanaohimiza watu katika khutba zao na kwenye mihadhara na kwenye spichi zao, popote pale wanahimiza watu. Yaquluna, lakini kwenye kuhimiza huko wanasema ambayo ma la yafaluna, wasio yasema. Rawahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonesha wazi namna gani hatari ya mtu kusema sema mambo alafu ikawa yeye hawajibiki wala hana iltizam ya aina yoyote. Na utakuta haya makosa au hii tabia ndio iliyopelekea dawa ikakosa kuwa na natija katika zama tulizo nazo. Dawa imekosa kuwa na natija kwa sababu wale walinganizi wengi wao, sisemi ni wote, wengi wao wamekuwa ni wenye kuzungumza tu, wakitizamwa wao kwa yale walioyazungumza wako mashriq na yale walioyazungumza yako magharib. Sasa mpaka mtu anaona huwa ametuambia nini kisha na yeye yuwafanya nini. Bila shaka inakuwa ni jambo moja gumu sana mtu kukubali da'wa wewe unayomlingania kisha wewe ukawa kinyume. Ndiyo mmoja katika washairi akasema, La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu fahunaka yuqbalu in wa'adta wa yuqtada bilqawli minka wa yanfa'u at-ta'limu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, usikataze tabia kisha wewe waifanya hiyo tabia uliyoikataza. Arun alayka idha fa'alta adhimun, ni aibu kwako kufanya hivyo, na ukifanya itakuwa ni zito zaidi. Jana umetoka kututolea hutuba kishindo nkali, imekuwaje leo uko hapo hapo? Bila shaka inakuwa ni aibu kubwa sana. Ibda binafsika, anza na nafsi yako kwanza, ikataze maovu yanayoyafanya. Fa idha intahat anhu fa anta hakimun, ukimalizana na nafsi yako na ukafanya hivyo kuikataza, basi wewe utakuwa ni hakim. Fahunaka, hapo wakati gani? Wakati utakapoanza wewe kisha ndo uambie na wenzako. Hapo ukifanya hivyo, yuqbalu in wa'adhta wa yuqtada, utakubaliwa na mawaidha yako na utakuwa ni mwenye kufuatwa. Bilqauli minka wa yanfa'u ta'lim, maneno yako watu watasikia na watafuata, na ta'lim, mafunzo uliyoyatoa popote pale ambayo ni akheri, watu watakuwa na iltizam na imtithal na i'tinaqi ya hali ya juu, ya kwamba huyu amesema na ameanza yeye kwanza, kisha ndiyo akatuambia na sisi. Ni maneno ya kuandikwa na wino wa dhahabu, kwa sababu ndiyo yaliyoko katika maisha yetu popote pale. Haya hayahusiani na dawa peke yake, yahusiana na popote pale. Wewe usiwe mkali kwa mkeo, usiwe mkali kwa mkeo kwamba hutaki asikize nyimbo nkali taka kupasuka, kisha ukisha kumkanya wewe uchizie waya za masikio, hawezi kukusikia huyo. Wala usiwe mkali kwa wanao. Hebu watu wanisikilize vizuri sana, na haya ya ukweli ndio sisi huwa hatutaki kuambiwa. Tukiambiwa sema somea watu huyo, somea watu. Kwa hivyo watu wawate tu wafanye watakavyo. Tukija Ijumaa hapa sisi hubembelezana kwa khutba, hubembelezana makosa tuambiane. Hakuna dawa hiyo. Dawa inatakiwa izungumzwe penye matatizo, na hapa ndipo penye matatizo. Maneno mengi, vitendo hakuna. Wewe baba, usipige fujo za wanao wasiangalie misalsalati na TV, ikiwa wewe ni mmoja katika watu wa kuangalia misalsalati. Usipige fujo wanao hawasali ikiwa wewe ni imamu wao katika kuacha swala kabisa. Tena hii ndio fiqhi ya dini yetu inavyozungumza. Wataka watu wasikie na wafuate unayowaambia. Simama wewe mwanzo, msimamo wa sawa, kisha sasa toa amri kwa wengine. Wasipofanya itajulikana kwamba hawa wahalifu na una haki ya kuwa mkali na kuchukua hatua ya kisheria. Lakini wako wapi watu hao? Hakuna katika mujtamai wetu, na kama wako ni wachache sana. Wengi ni wenye kuzungumza na mishipe ikafura ya shingo, kisha yeye ni wa kwanza kwenye kuzembea katika mambo yale aliyoyakataza. Hukatazaje watu wasiangalie vipindi, na we baba uketizie na ikulu mbao na vesti, ndio imamu katika kuangalia vipindi? Wewe wakasirishwa na lipi wanao wasiposwali, ikiwa wewe ni imamu wao katika kuacha swala? Wewe wakasirishwa na lipi mwanao akinyoa kama kuku, ikiwa wewe mwenyewe umenyoa kama kuku? Watu hawataki kuambiwa. Alafu hutaki mwanao anyoe kama kuku, anza wewe baba usinyoe kama kuku. Hata mkakasirika ni hivyo hivyo kabisa. Hutaki mwanao apotee, simama msimamo wa sawa wewe mzazi.
Ili hata akipotea Mungu amhifadhi, na akipotea ni mambo ya Mungu, lakini watu watasema mzee amejitahidi maskini, tumshuhudia bidii yake na namna anavyoishi na hawa watoto, pengine marafiki. Lakini usiwe kama kile kisa cha mmoja, si wakati wa Mtume, wakati wetu huu, kilitolewa na mmoja katika walimu wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri mrefu katika amali njema. Asema alimfukuza kijana amenyoa mnyoo, yani unyoaji ambao hausemeki, yani wakikora kweli kweli. Akamwambia kamuite babako aje hapa. Akaenda akaitwa yule mzee. Mzee akija amepiga chinja over ya mwanawe. Basi ustadhi akamwambia, nilikuwa nimekuita huyu, kuna kitabu utakaomnunulie. Hakumwambia kwa nini, sababu ya kumuitia. Umwambie nini? Umwambie nini? Sasa hapo kukitolewa onyo, watu hawaoni makosa yaliyofanywa, huona zile nasaha zinazotolewa. Mwalimu akamwambia hakuna neno, hana neno huyu, kila kitu sawa, ni kitabu kimoja tu ndo hana, mnunulie. Kitabu gani? Hakuniambia. Akampiga mwanae makonde, na si sababu aliyoitiwa. Sababu aliyoitiwa ni nyingine. Kwa nini ustadhi akanyamaza? Kwa sababu ameona baba mwenyewe ndiye ustadhi wa lile jambo. Na hii ndio fiqh, ndugu zangu katika imani. Usipasuke kifua wala usitoke na povu kaja mache kwenye mdomo kama uliokula sabuni. Wajijua wewe huna msimamo, basi usiwe mkali. Wawa mkali kazi ya bure. Wawa mkali kazi ya bure, kwa sababu hakuna natija yoyote itakayokuja. Ndio haya maneno ya mshairi anaposema, la tanha an khuluqin, usikataze tabia kisha wewe ukaileta. Arun alayka idha fa'alta adhimun, hii ni aibu kwako na litakuwa jambo kubwa sana. Yote yamekuja wapi? Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Ndugu zangu katika iman, wema waliotangulia walikuwa na hofu kuzungumza na kuhadithia watu mambo, sababu si nyingine, walikuwa wakitizama hizi aya. Imamu Nakhai asema thalathu ayatin, aya tatu, manaatni an aqussa ala nnas, zimenizuia mimi kuwahadithia watu na kutoa nasaha mara kwa mara. Aya ya kwanza asema, kila nikikumbuka neno la Mungu linalosema atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna, hili lanizuia mimi kuwakanya watu ama kuwatolea watu nasaha na mauidha. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili ni hii, nikikumbuka neno la Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, mbona mwasema mambo msiyoyafanya? Aya hii vile vile yaniregesha nyuma. Imamu Nakhai wakati huo si imamu wa zama hizi, zama hizo. Aya ya tatu asema, nikikumbuka neno la Shuaib kwa watu wake. Shuaib alikuwa akiwaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, mimi sitaki kuwakhalifu nyinyi kwenye jambo ambalo mimi ninawakataza. Hebu watu waelewe Qur'ani bwana. Ukielewa Qur'ani huu mdomo kila mtu atafunga. Na ukielewa Qur'ani itakupelekea wewe kwanza ujirekebishe kabla hujaambia wenzako. Shuaibu ametumwa kwa kaum, watu wa mwabudu asiyekuwa Mungu, watu wanaharibu vipimo, akawakataza Shuaib. Kisha anawaambia wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, sitaki kuwakhalifu kwa yale niliyowakataza, kwa maana haya ninayowakataza mimi pia niko hapo hapo kwenye kujikataza mimi, sio kwamba nawakataza nyinyi alafu mimi na khalifu nifanye. Kwa nini aseme hivyo?
Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kwa sababu ana fiqhi ya kwamba unapokataza hakikisha wewe pia hufanyi yale unayokataza. Ukikataza na wewe wayafanya, usitarajie natija ya aina yoyote. Ndio pale katika maskani, japo si makosa, nieleweni, si makosa mtu kukataza jambo hata kama yeye alifanya, si makosa. Ninachozungumza hapa ni kwamba haiwezekani natija kuja kwa kuwa wewe bado wafanya. Mtu wa uraibu aweza kumkataza mwenzake uraibu? Hawezi. Lazima uhakikishe wewe huna uraibu wowote. Ndio pale sasa ukisimama maskani, jamani, mcheni Mwenyezi Mungu, mfanye israf, hii ni haramu, hii ni kadhaa. Paka wakikuona maana oh, ficha ficha, ustadhi waja. Ajulikana yule hafanyi wala hali. Lakini ikiwa wewe ni mzee pia umetoa mato kama uliodirikiwa, wewe usikataze mtu bana. Maana ukikataza mbele amsikiza unkuwa shekhe lini? Si tuko pamoja hapa shekhe. Sijui mwanaelewa Waislamu. Hii ni tabia ambayo imetufelisha kwenye mambo yetu mengi sana. Twapenda sisi mambo yawe mazuri kwa wengine na watu shike dini, lakini sisi hatuko huko. Ndio maana ukaona natija haziji. Shuaibu awaambia watu wake, aya ya tatu ambayo Imamu Nakhai asema ilionizuia mimi na inaoniregesha nyuma ni kauli ya Shuaib, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, sitaki mimi kuwakhalifu katika yale niliyowakataza. Tizameni mambo yalipofikia, watu wakataza wenzao, alafu wao wafanya yale yale wanaoyakataza. Ndugu zangu katika iman, karibu kwenye message ya Ijumaa ya leo. Message moja tamu kabisa nzuri. Message yasema hivi: kuanzia wakati wa Nabii Nuhu, kikwechu vile, kama jambo la zamani ambao kuanzia wakati wa nani? Wa Nabii Nuhu, yani kitambo sana, miaka ngia, nisikizeni vizuri ndugu zangu, miaka ngia miaka toka, sisi tunaambiwa ni mawahabi, twarekebishwa na twakanywa na twakejeliwa kutokumkhalifu Chief Kadhi amri yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Miaka yote hiyo, huyo ndio kiongozi asikilizwe. Mwezi ametangaza haujaonekana. Mwenyezi Mungu asema wa ulil amri minkum, na kaida inasema hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Maneno mengi, ya alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Huyu ni katika ulil amri pia, na kama ametangaza mwezi makosa, basi atabeba jukumu ni yeye. Sisi kazi yetu ni kumsikiliza Chief Kadhi, si ndio maneno yaliyokuwa wakati huo? Haimekuwaje mwaka huu wale waliokuwa wakihimiza watu Chief Kadhi asikilizwe, wa ulil amri minkum imefutika? Hii aya wa ulil amri minkum imefutika? Tuambieni kama imefutika. Na hii hukmul hakimu yarfa'ul khilafu, hii kaida pia hakuna tena. Na hii kwamba Chief Kadhi abebe jukumu yeye, si kazi yetu sisi kumsikiliza pia, imekuwaje mwaka huu kukatangazwa mwezi na waliokuwa wakimsapoti Chief Kadhi miaka ngia miaka toka wakawa ndio wa kwanza kumpinga? Ni yale yale, lima taquluna ma la tafaluna. Nyi mmehimiza watu miaka yote hiyo wamsikize Chief Kadhi, leo imekuwaje mnampinga? Na Mwenyezi Mungu asema lima taquluna ma la tafaluna wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Yote amefika hapo kwa sababu gani? Kwa nini akhalifiwe kadhi?
Kwa sababu Chief Kadhi wa sasa au yule wa chini yake si sufi. Kwa sababu si sufi. Hiyo ndiyo jawabu ya usawa kabisa isiyokuwa na matatizo. Kwa sababu Chief Kadhi si sufi, si mtu wa dhikiri. Dalili mambo huhifadhiwa. Wajua hawa jamaa hawa, usipohifadhi mambo ndo watakupiga chenga, lakini ukihifadhi mambo hawezi kubabaisha kabisa. Dalili, mwaka jana sufi mmoja shekhe wao wa kutegemewa alizungumza wazi wazi ya kwamba mwezi wa masufi, na klipu ziko katika mitandao ya kijamii wazi wazi. Alipofuatwa Chief Kadhi mwaka jana, akaambiwa tangaza mwezi, atafuta mwezi ukakosekana, akafuatwa nyumbani. Huyu sufi asema mwenyewe ya kwamba tukamwambia Chief Kadhi kuna mwenzetu mmoja mtu wa tarika tunayesoma maulidi kwake kila mwaka, mtu wa dhikiri, ameuona. Moja, mbili, shekhe fulani uko Nairobi pia akapiga simu akamwambia Maulana, maulama sijui wapi, na maulama wa kisufi, maulama wa kitwarika wamethibitisha mwezi umeuona, imebainika. Kwa hivyo huu mwezi wa kina fulani. Kuna mambo ya kubambanya bambanya hapa na kudanganya watu Sheikh. Huu mwezi wa kina fulani mpaka watake wao kuutangaza, lakini mwingine hafai kutangaza. Hafai kutangaza. Na dalili ni hiyo, si maneno ya kumzulia. Klipu iko katika social media hii, watu waitafute, utaipata wazi wazi. Kwa maneno hayo imebainika ya kwamba mwezi mpaka awe ni sufi mwenye kutangaza, kwa sababu siku zote hawajawahi kumkhalifu Chief Kadhi isipokuwa mwaka huu. Pengine ukisema aliwahi kukhalifiwa mwaka jana, alikhalifiwa, kuna makida na kuna kitimbi na kuna sababu iliyopelekea mpaka akakhalifiwa. Sababu gani? Mmoja katika walimu wetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi au ampe umri mrefu katika amali njema, aliyagundua hayo mwaka jana, akaeleza kwa nini jamaa safari hii wamemkhalifu Chief Kadhi ambaye ni wao msufi mwenzao. Sababu nini? Ikawekwa wazi. Sababu ni kwamba tushajua sisi na alfajiri mwaka ujao Chief Kadhi si sufi. Sasa basi tukisema tuongojea mpaka mwakani ndo tumpinge Chief Kadhi, tutaonekana tumempinga Chief Kadhi wa Kiwahabi. Tuanze na huu mzee anayeretire kwanza, ili mwakani watu wakitoa sauti tupate kuambia aliwahi kutangulia Chief Kadhi wa mwaka jana tulimpinga na ni wetu. Amuyambo. Watu husoma mambo Sheikh, watu hupeleleza mambo. Ile ilikuwa ni kutoa picture kwa watu kwamba hata huyu wetu pia twamkhalifu, ili sasa kwa baadaye watakaokuja wote tutawakhalifu. Ndio maana kukaungwa chama cha kina Mufti Fatawa, Fatwa Kenya, sijui Fatwa Kenya. Kile chama sababu si nyingine, kile chama ni kumpinga Chief Kadhi atakapozungumza. Maana siku zote hakuna vyama, na siku hizi kila mmoja una chama. Sheikh Said, taanzisha chetu hapa. Mkutoa karatasi tu kwenda serikali kuchiliwa saini, jitokeze kwenye ma social media, haya sisi ni chama cha kukusanya zaka, sisi ni chama cha kukusanya futari. Hatutaki vyama hivyo bwana. Simameni msimamo ule ule kwamba ni Chief Kadhi, ni Chief Kadhi. Lakini msipoteze umma kisha mkajitokeza kwamba nyinyi ni wema mwataka umoja, lakini hakuna umoja wowote wa utakao, bali wao ndio chanzo cha mvurugo katika jiji hili na katika pwani yetu hii. Wao ndio chanzo, kama alivyosema shekhe wangu Bahero, Hatutaki mizozo, lakini mwaileta mizozo au vipi? Kabisa tena. Mizozo mwaileta, na kuileta mizozo kwa njia kama hizi. Chief Kadhi atangaze, mjitokeze watu wa sayansi. Kumetoka watu mara uoneshwa mapu rangi nyeusi, nyingine rangi za yellow, sijui mwezi hapa ulishuka hapa ulipanda. Hatutaki, mlituambia Chief Kadhi nyinyi, mwateni Chief Kadhi. Hatutaki kubabaishwa bwana, wala hatutaki mamufti wengi, mamufti chungu nzima. Ati mamufti wamesoma mpaka kwa Mtume. La, la, bado tu jamaa utezwa shere. Jamani, hebu semeni nyinyi wenyewe, hizi zama tulizo nazo, kuna mtu amesoma kwa Mtume hapa? Ha? Yuko, hamumjui? Tafuteni mtampata. Yuko mtu aliyesoma kwa Mtume na vizazi vyake vote, babu zake, baba zake, mahababa, vijukuu, sijui nani, wote hao wamesoma kwa Mtume. Nyi usoma hapa tu Mombasa, mkaenda Madina mkarudi tu. Watu wamesoma mpaka kwa Mtume, wanastahiki hawa masala ya mwezi. Kwa hivyo mwezi wa masufi kwa maneno yao ya wazi. Mwingine asema sisi ni watu wa mwezi mpaka kiyama. Asanta, mlipoona nani kazi hiyo? Mumejipa wenyewe. Hatutaki sisi, msimamo ni mwezi wa popote. Na wale wenye msimamo kwamba kadhi atangaze ni msimamo pia ambao uko, basi kadhi akitangaza watu wafuate, sio makadhi wa kisufi wakitangaza. Hakuna anayetoka wala kuunda chama cha fatwa, hakuna anayetoka wala hakuna watu wa sayansi hawatokezei. Sasa kadhi ni mwingine ametangaza, kuna science na kuna sijui nini, watu waelezewe. Huko ni kupotezeana wakati na kuupoteza umma. Hii ni message ningependa ifike kwa Waislamu ya kwamba watu wawe macho na wajue wanaongozwa vipi. Na mambo yako wazi hivi sasa Sheikh, mambo yako wazi. Sahadiku, jogoo amewika, watalaa as-subhu, na subuhi imetoka, wastaiqadha an-nasu, na watu wameamka. Hakuna tena mambo ya kudanganyana hapa. Hii elimu mbili tatu ya hadithi moja na aya moja, alhamdulillah, twaweza kujua hii ni batil na hii ni haki. Walillahi alhamd. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, ilikuwa ni tambihi ambao ni ya muhimu sana kwa Waislamu wote kuhusiana na masala yanayofungamana na mwezi. Kuwa macho, kwa sababu hii ni ibada, na ni ibada ambayo iko kwenye orodha ya nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo ni lazima uwe na hadhari. Katika tarehe, hata kwa wale wanaofunga kwa mwezi wa popote, wanaofunga kwa mwezi wa popote, hakuna siku, na ikiwa iko basi pengine kama kwa miaka 50 basi miaka miwili ndio ilikuja tofauti, lakini miaka yote mwezi huonekana hapa hapa kabisa, na wakaletewa mwezi fulani ameuona, lakini wakaregeshwa kwa hawa za nafsi zao wanazozitaka. Lakini mara ngapi wameletewa mwezi? Mara nyingi sana. Ni hayo hayo mpaka wautake wao. Sufi Amelala usubuhi akiinuka akitungulia kwenye dari, umeonekana. Leche speaker, haya fungeni, hatutaki mwezi huo bwana. Kwani mwenye mato wewe peke yako? Sisi wengine ntongo hatuoni. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza mwezi alioletewa na nani? Dambedu. Hii hadithi husomwa miaka yote. Sasa sisi pia lazima tuchangie. Huwezi kuchangia kwa kutoa hutuba, changia kwenye kucomment pale kwenye zile clips zinazorushwa, kama wao wanavyosaidiana kwenye ya batil. Jambo liko wazi la batil, lakini akapigiwa mashallah, wala julikani mtu amezungumza nini. Wao umeketi uteka jamaa bana changia shekhe. Hujui kwani wewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa mwezi na mbedui? Washuhudia Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wake, sawa. Bilali tangaza. Leo uletewa mwezi na mtu wa kisawa sawa, watu wakauregesha. Alafu wajifanya sijui hatutaki mizozo, tunataka kuleta Waislamu. Hakuna umoja wowote wanaotaka wao. Wao wanataka furqa. Kama kweli wanataka umoja, wangesimama msimamo, mwezi umeletwa utangazwe. Lakini mpaka wauone wao. Akhiran, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atakabali yote tuliyoyafanya. La muhimu zaidi ni kuelewa mambo yatakayotusaidia baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili la muhimu zaidi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha. Kinachotakiwa sasa ni yapi tutayafanya yatatubakisha kwenye yale tuliyokuwa tukiyafanya Ramadhani. Hayo ndio ya kuangaziwa na hayo ndio ya watu kuyazingatia. Zisije Ramadhani kawa huja zikitoka, huja zikitoka, hakuna natija ya aina yoyote. Na hii ni kuonesha namna gani hatuna mpangilio. Ule mpangilio wa maisha yetu tungeuweka kwenye mpangilio wa kidini, tungekuwa tumefaulu ndugu zangu. Lakini sisi mipango yote na takhtit zote na ramani zote twazichora kwenye maisha ya dunia. Uangalia mtu atakwenda mbio kwenye dili fulani, akifanikiwa ile faida ile ataishika kama roho, hataki ipotee hivi hivi. Naweza kutumana na mabodyguard bana, nabeba milioni 4 hapa ndo natoka benki, please hebu njoo na vijana bana, unajua siku hizi hakuaminiki. Ailinde ile faida isipotee kwa roho yake. Lakini umeminyana Ramadhani nzima kusikiza darasa, kusoma Qur'ani, kuswali swala za sunna, tarawehe na visimamo vya usiku, kutoa sadaka. Ramadhani nkwisha, hauna kikao, nichore nini ili yale ya Ramadhani yabakie na mimi niendelee kwenye kuendelea na yale. Hakuna anayechora. Imekwisha, imekwisha, mambo mengine mpaka Ramadhani tena. Tusiishi hivyo ndugu zangu, si maisha haya. Sasa katika mambo ambayo yatakuwa ni mchango mkubwa mtu kuwa na thabat kwenye taa ni mambo baadhi walioyataja wanazuoni kwa haraka haraka, mambo matatu lazima tuyashike haya, kwa sababu thabat inatakiwa iendelee kwenye taa mpaka siku utakapopatikana na jambo moja. Hiyo siku hilo jambo likikufika, jua kwamba kubaki kwenye taa kwako hakuna tena. Jambo gani? Almaut. Qala Allahu ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakufikie. Hata yule mgonjwa mahututi kabisa aliyelazwa, maadamu fahamu anazo, katika kauli za wanazuoni za kutegemewa, kaulu rajih, anatakiwa aswali hata kama ana najisi. Najisi iwe ni kubwa ama yoyote ile, madamu fahamu anazo na aweza kuswali, akili iko, anaswali vile vile alivyo, ima kwa kulala.
Hata kama ana choo kikubwa, haja kubwa ama haja ndogo, amejichefua, anaswali vile vile, na swala yake kwa kauli rajih ya wanazuoni ni kwamba swala yake imepita. Hii ni kuonyesha ya kwamba hutakiwi wewe kustop katika taa mpaka siku utakapofanyeje, utakapokufa. Lakini sisi tumejiwekea kwamba ni Ramadhani ikiisha tumemaliza, ya Rabbi, sasa twafanya yetu mpaka Ramadhani nyingine ifike. Thabat ni jambo muhimu. Jambo la kwanza, ad-dua. Watu wakithirishe sana maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu akudumishe kwenye taa, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye dua yake, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuthibitisha watu nyoyo, thibitisha moyo wangu kwenye dini yako. Huyu ni Mtume Sheikh ambaye ametangaziwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, pamoja na kusamehewa madhambi yaliyopita na atakayokuja, bado aomba ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik. Wewe nani usiombe? Lazima uombe, muombe Mwenyezi Mungu, mnyenyekee, ya Rabbi, thabat ulionipa Ramadhani ya kuswali, ya kusikiza darasa, ya kutoa, ya kufanya mambo ya kheri chungu mzima, ithibitishe ya Rabbi, iwe ni yenye kuendelea. Ili la kwanza. Thaniyan almudawama, kuwa na kudumu katika taa hata kama ni kidogo. Hii ni sababu ambayo ya msingi sana inatufelisha wengi wetu, kudumu katika taa hata kama ni kidogo. Ramadhani ulikuwa ukiswali, sasa swali pia swala za sunna, hata kama utapunguza ziswali. Lakini Ramadhani umeweza kufunga mwezi mzima, jifundishe baada ya Ramadhani kufunga saumu za sunna, hata kama si zote. Anza na ile ambayo ina muda kidogo, ayamul bidh, siku nyeupe ya kila mwezi, 13, 14 na 15. Mwezi una siku ngapi? Fanya 30. Ukifunga siku tatu zimebakia ngapi utaponda wali? 27. Siku 27 wewe hula tu. Hatuwezi hizi tatu ukasema hizi ni za Mola wangu niwe na thabati nibakie kwenye toa. Twaweza. Ukishakuzoea ya kila mwezi siku tatu, anzisha Jumatatu na Alhamisi kidogo kidogo mpaka mwisho utakuwa uzoefu. Ramadhani ulikuwa ukisoma Qur'ani kwa siku juzu nzima, usisome juzu nzima, pengine huiwezi, soma nusu juzuu. Huwezi nusu, basi soma robo juzuu, karatasi mbili. Karatasi mbili dakika 10 hazifiki. Dakika 10 hazifiki. Ikiwa ulikuwa ukisoma juzu nzima Ramadhani, dakika 10 hazimaliziki kusoma karatasi mbili. Umeswali tahajjud, wengine 13, wengine kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Jifundishe kuinuka tahajjud hata kwa wiki mara moja. Usifanye sheshege kishindo utakuswali kama vile Ramadhani, utachemsha, utashindwa. Wala usimwone mwenzako usiku saa 8 upiga takbiri Allahu Akbar, mimi sasa kesho utanitambua mimi, taswali pia mimi. Umeinuka siku ya kwanza, siku ya pili ukiamshwa, niacheni bwana, mwenyewe nimechoka hapa mimi na mambo mengi hapa. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna uzoefu. Anza kwa wiki mara moja, na ukiinuka usiswali msururu wa rakaa, swali rakaa mbili tu. Maliza rakaa mbili zako, nenda kapumzike. Ukiona imeingia kwenye system ya maisha yako, engeza rakaa mbili nyingine, unapanda kidogo kidogo. Hii itatusaidia sana. Mtume anasema kwenye hadithi, amali bora ni ile yenye kuendelea, wa in qalla, hata kama ni kidogo, muhimu iwe yafanyeje, iwe yaendelea. Jambo la tatu ni suhbatul akhyar, ni kufuatana na marafiki ambao ni wema. Hawa marafiki watakuwa ni mchango mkubwa wewe kubakia kwenye toa. Chagua rafiki mzuri. Kama hivi akisikia program ya Masjid Aisha, leo kuna khutba na kutakuwa na kadhaa, na Ijumaa ijayo kuna shekhe fulani na kutakuwa na darsa fulani.
Mwenye kukushika mkono uje msikitini kusikiza darasa, huyo ndiye rafiki. Sio rafiki ambaye hana mpango. Marafiki zetu sisi hususan vijana hawa huchagua marafiki kwa sababu ya makhnatha ya kidunia. Nini? On best yangu. Umemchagua kwa misingi gani? Hawajua kwao kuna PlayStation, huenda nkicheza. Angalia kurengwa. Sasa PlayStation ndio sababu ya kuchagua rafiki? Huyu ana Honda yake, huyu anachia huyu. Ama huyu anchukulia gati pale kwa Maro. Mwanangu wa nguvu, mwanako hafai, mwanako wa nguvu. Mwanako ho feki, hana mpango. Mwanako wa nguvu ni yule akwambia shekhe, leo kuna darasa, twende tukasikize. Shekhe bana, swala hiyo imeadhiniwa, twende tukaswali. Huyo ndiye rafiki ndugu yangu. Masala ya rafiki kupiga simu njoo maskani tujui tukale pale, huyo rafiki achana naye. Na huyo ndiye atakaye kutoa kwenye dira uliokuwa nayo Ramadhani. Maana umejizoesha na ibada Ramadhani, baada ya Ramadhani umemshika yeye, sijui twende maskani hii, twende klabu hii, twende pahali fulani hii, tukachukue zarba hii, tukachukue sijui demu huu, sijui tukafanye hivi. Atakuzungusha kwenye makhnatha, ukitamaki wewe umerudi kule kule ulipotoka, mpaka Ramadhani nyingine uingie tena kwenye msikiti uwe sahaba. Uwe sahaba, Ramadhani kisha rafiki yako mwanako wa nguvu, huu mwanako wa nguvu huyu, huu ndiye anayekupoteza. Lakini ukitoka Ramadhani, mimi rafiki yangu ni huyo. Kila wakati wa ibada ananihimiza. Mara kaa kidogo ashanitumia link, bana msikize huyu shekhe bana, dakika 15 anzungumza maneno mazuri sana. Huyo ndiye rafiki. Na Mtume asema almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote hufuata mienendo na dini ya rafiki yake, tabia zile mienendo yote hufuata ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja wenu atizame ni nani yuamfanya rafiki yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Hayo mambo matatu tukiyashikilia, tumuombe Mungu atupe thabati, tudumu kwenye toa japo kidogo, tuwe na marafiki wazuri, utakuta kwamba toa uliokuwa nayo Ramadhani ndio utakuwa ni wenye kuendelea nayo. Naomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Allahumma izzal islama wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'daaka a'da ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.